Sema namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sikutegemea kama naweza nikafanya kitu kama hiki. Matokeo yalikuwa mazuri, wazazi wangu wamenilea vizuri, nahisi wasingekuwa wenyewe nisingekuwa hapa. Pengine ningekuwa mtu mwingine, pengine labda nisingekuwa huku Sumve, ningekuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo nawapongeza sana wazazi wangu. Cha tatu ni walimu wangu walionifundisha, sio kunifundisha tu, kunilea. Sababu mimi naamini wanasema kwamba walimu wanatoa 25%, lakini mimi najua kwamba walimu ndio walitoa 75%, alafu mimi 25% nikamaliza. Mkuu wa shule pia ningependa kwa uongozi wake mzuri, nahisi ndo amefanya matokeo yangu yawe vizuri, sababu asingekuwa yeye kuongoza walimu wake nisingefikia hapa. Namshukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata ya Lioma, Mheshimiwa Kasawale. Mungu akubariki sana. Ningependa kupitia ujio wako nimefaidika sana, nahisi nitafikisha ndoto zangu. Natarajia kuwa daktari kama Mungu atanijalia. Nasema asante sana na Mungu akubariki.
Cha kwanza mimi namshukuru sana kijana wangu kwa kujitahidi. Yeye ndo aliyesababisha ujio wa hawa wageni. Wageni karibuni sana kwenye familia yetu. Pia nawashukuruni sana kwa huo moyo mliouonesha wa kutufikia hapa kuja kutuona na kumuona kijana wetu. Naomba muendelee na huo moyo hata kwa wengine, msije mkakomea hapa. Na zaidi kabisa naendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda na kuwabariki. Muendelee kuwa na huo moyo. Na zaidi naendelea kumwombea kijana wangu aendelee vizuri na masomo yake, aendelee kujitahidi kama alivyojitahidi sasa hivi. Hata mtihani wake wa mwisho wa form 6 ajitahidi sana na penyewe atoke na 1. Mungu azidi kumbariki, aweze kumlinda na aendelee kushika maadili ambayo tumemfundisha tangia akiwa mtoto mdogo. Hata Biblia inasema mfundishe mtoto mdogo hata sahau uzeeni. Aendelee kuwa na hiyo ahadi. Ile ni ahadi ya Mungu ambayo tumepewa sisi wazazi. Kwa hiyo na yeye asije akaisahau hata siku moja. Na zaidi kabisa asije akamsahau Mungu wake. Bila Mungu asingepata huu ufaulu. Najua ni Mungu, si uwezo wetu wala sio uwezo wake. Ni Mungu mwenyewe amesimama.
Kusema kweli, huyu kijana yeye mwenyewe alikuwa anaonyesha moyo, kwa sababu unaweza ukawa na mwanafunzi nyumbani, lakini inabidi mpaka uwe unamsukuma, bwana jisomee. Huyu mtoto alikuwa anajituma yeye mwenyewe. Ndio maana hata mimi ikafikia hatua ya kwamba nisimbane sana katika shughuli za nyumbani, kabidi nimwache jinsi yeye atakavyokuwa anaamua kwenda shuleni, kutoka shuleni, kwenda kuona walimu wake na tuition zote. Ilikuwa nimemwacha huru. Wakati mwingine alikuwa analalamika kidogo walimu wanapokosekana wa masomo yale ambayo ameyalenga. Inabidi tutafute tafute kidogo na kutoa chochote kwa yule mwalimu anayejitolea, labda tuition, tunaongea naye kidogo, anatoa msaada, anasaidia kwa kitu kidogo, sio kama vile alivyopanga yeye mwalimu kwamba atatoa kila topic kiasi gani, kiasi kinachoendelea. Hatukuweza kufikia hayo malengo. Na mpaka sasa hivi huyu kijana kwa kweli amebarikiwa na Mungu, ndo ameonyesha. Na hata sisi malengo yangu kama mzazi wa kiume nilikuwa nahitaji sana huyu kijana naye asonge mbele, sio kwa ufaulu wake tu, na Mwenyezi Mungu ndo amemlinda. Tunashukuru sana.
Hii ni neema, kwa sababu mimi nimekuwepo hapa sasa ni mwaka wa 9 huu. Tuseme sasa sijui ilikuwa ni bahati mbaya ama bahati nzuri, kwa sababu tulikuwa hatujawahi kutoa mwanafunzi ambaye amepata division 1 ya point 7, ambaye alikuwa anashikilia alipata division 1 ya point 11, ndio ambaye alikuwa ni leading, na tulikuwa tuamini kwamba mwingine anaweza kuja kuivunja hii.
11, 11.
Kwa hiyo kumbe hii imetutia hamasa. Hata tunapokutana kule ofisini bado tuna maswali tunaulizana sisi wenyewe. Wanasema kwamba kuandika historia sio tatizo, tatizo ni kuilinda historia.
Utailinda sasa? Tuna wani ya 7. Je, mwaka kesho nini kitatokea? Kwa hiyo ndio challenge ambayo tunayo sasa, tunaendelea kutafakari kwamba tuweze kuilinda hii, tuweze kuandaa akina Mayeka wengine. Ndio challenge yetu kubwa ambayo tunayo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.